Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema epuka dharau hasa unapofanikiwa. Ni somo zuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema epuka dharau hasa unapofanikiwa. Hakika katika maisha, epuka dharau hasa pale unapofanikiwa. Tutakwenda kuangalia sababu tano kwa nini uepuke dharau. Jambo la kwanza, mafanikio ni zawadi ya Mungu. Unapofanikiwa, kumbuka kuwa si kwa nguvu zako, bali ni kwa neema ya Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 mstari wa 17, kila kitu kizuri hutoka kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo mafanikio yako ni ushuhuda wa wema wa Mungu, si jukwaa la kuonyesha kiburi chako au kuwadharau wengine. Kitu gani ambacho Mungu anataka ujifunze? Kwa kiwango ambacho Mungu anakufanikisha, na wewe unapaswa kushuka, kunyenyekea zaidi na zaidi, kwa sababu mafanikio ni zawadi ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza, liweke hapa, litakusaidia ili ufanikiwe sana katika maisha yako. Sababu ya pili, usisahau misingi yako. Usisahau misingi yako. Hii itakusaidia sana uepuke dharau hasa unapofanikiwa. Mafanikio yasikusaulishe ulikotoka. Yupo Mungu aliyekuokoa toka gizani. Wapo watu ambao Mungu aliwainua wakuombee, wakushauri, wakusaidie kwa namna tofauti tofauti na wakutie moyo. Usije ukasahau. Kumsahau Mungu au kudharau watu ni sawa na kusema au muhitaji Mungu katika maisha yako. Israeli kila wakati waliposahau walikotoka au waliposahau misingi ya maisha yao, walianguka, wakaenda utumwani, wakateseka sana. Lakini walipomkumbuka Mungu kwa machozi, Mungu aliwainua tena. Na wewe katika maisha yako, epuka dharau, na unaiepuka kwa kukumbuka mahali Mungu amekutoa au misingi ya maisha yako. Jambo la tatu litakusaidia sana uepuke dharau unapofanikiwa kwenye maisha yako ni hili: kila mtu ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo waheshimu wote. Kila unayemuona ni mtumishi wa Mungu, kila unayemuona. Kwa macho ya Mungu hakuna aliye bora kuliko mwingine. Unapowadharau wengine kwa sababu una pesa, kwa sababu una cheo, kwa sababu ya umaarufu ulionao, unavunja amri ya upendo. Yesu alisema, Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Hii ni Mathayo 22:28. Kwa hiyo Mungu anakufundisha nini? Unapowadharau wengine, unamkosea Mungu aliyewaumba kwa mfano wake. Heshima kwa wengine ni ibada kwa Mungu. Jambo la nne, kiburi ni mlango wa kuanguka. Mithali 16:18 inasema hivi, kiburi hutangulia maangamizo. Mafanikio yasipodhibitiwa kwa roho ya unyenyekevu huleta dharau, na dharau huzaa anguko. Mtu mnyenyekevu humvutia Mungu, hukubalika na Mungu, lakini mwenye dharau huvuta hasira ya Mungu. Unyenyekevu ni uzuri wa kiroho unaovuta baraka zaidi kuliko mafanikio ya nje. Kwa hiyo, ukikumbuka kiburi ni mlango wa kuanguka, utaepuka dharau pale unapofanikiwa kwenye safari yako ya maisha. Jambo la tano, mafanikio yako ni jukwaa la kumtukuza Mungu, si kujitukuza. Mungu humpandisha mtu juu au humfanikisha ili awe mfano wa kuigwa na si chanzo cha maumivu kwa watu wengine. Ukitumia mafanikio yako kwa kiburi na dharau, unakosa lengo la kiroho. Ile sababu ya kukuweka juu au kufanikisha inapotea. Yesu alifanywa mkuu wa wote, lakini Yesu alikubali kuwanawisha wanafunzi wake miguu. Na wewe kwenye maisha yako unapoinuliwa au Mungu anapokufanikisha, kumbuka wewe ni jukwaa linalokufanya uwe juu. Unatakiwa uwe mfano, watu wamwone Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mafanikio yako yanapaswa kuwa nuru ya Mungu kwa wengine na si maumivu. Nihitimishe kwa kusema maneno haya machache. Epuka dharau hasa unapofanikiwa, kwa sababu kila mafanikio ni mtihani wa tabia yako ya kiroho. Mungu hutazama sio tu ulicho nacho, bali namna unavyotumia hicho ulicho nacho kuonyesha upendo, kuonyesha heshima na kuonyesha unyenyekevu kwa wengine. Mungu akubariki sana na Mungu akuepushe dharau katika safari ya maisha yako. Barikiwa mno. Amen.